Naam, karibu tena. Nilitaka nisahau kuweza kuwajuza kwamba siku ya leo kuna jambo kubwa ambalo liliweza kutokea muda mfupi tu uliopita katika akaunti ya Instagram ya Paula. Aliweza kushare posti akiwa yeye pamoja na mama yake huyo Kajala pamoja na mume wake huyo Marioo, na hapa walikuwa wakitoka kuelekea hospitali kwa ajili ya kuweza kumpeleka mtoto kliniki. Tunafahamu kwamba watoto wadogo huwa wanahitaji kupata chanjo. So bana, leo ilikuwa ni siku pekee kabisa ambayo Paula pamoja na mume wake huyo Marioo waliweza kuongozana kwa pamoja wakiwa na Kajala kuelekea hospitalini kwa ajili ya kuweza kwenda kumpeleka mtoto kupata chanjo, kuweza kumpa mtoto chanjo kwa ajili ya kuweza kumkinga na magonjwa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwaandama watoto wa chini ya miaka 5. So bana, jambo hili limeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Kwa mara ya kwanza kabisa tunashuhudia familia ya Marioo wakiwa wameongozana kwa pamoja, bibi yake na Amara ambaye ni Kajala pamoja na mama yake Amara ambaye ni Paula pamoja na baba yake Amara ambaye ni Marioo wakiwa wameongozana pamoja kuelekea huko hospitalini. Na Kajala alionekana muda wote akiwa pamoja na mtoto, yeye ndiye aliweza kumbeba mtoto kwa mapenzi yote, kwa upendo mkubwa ambao aliweza kuonyesha kuweza kumbeba mtoto kuanzia hapo nyumbani kwa Marioo, na akawa ameingia katika gari na kuelekea hospitalini. Pia walipofika huko Kajala aliendelea kumbeba mjukuu wake huyo kwa sababu anampenda sana mjukuu wake huyo, ndio kwanza kwa Paula, hivyo anajivunia kweli kweli kuitwa bibi kwa sasa. Pia hata tabia za Kajala ambazo tulizoea katika mitandao ya kijamii, Kajala kuweza kujiachia basipokuwa na heshima yoyote, ila kwa sasa ameweza kujenga heshima kubwa kwa mjukuu wake huyo mdogo kuweza kutulia na kubadilisha maisha yake. Kajala wa sasa sio Kajala yule wa miaka ya nyuma. Kwa sasa amekuwa ni bibi bora kabisa ambaye amekuwa muda wote akimlea mjukuu wake pamoja na mtoto wake huyo Paula, na waliweza kuonekana katika moja ya video ambayo iliweza kuonyesha familia nzima ya Marioo wakiwa wameelekea hospitalini kwa ajili ya kuweza kumpeleka mtoto kwenda kupata chanjo ya kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, na Kajala ndiye alikuwa amebeba mjukuu wake huyo kuweza kumsaidia mtoto wake huyo Paula, ongozana hospitalini kuweza kumpeleka mjukuu kwa ajili ya kwenda kupata chanjo. Paula kama unavyomuona aliweza kuonekana kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kujitokeza akiwa ametakata kwelikweli, uzazi umemkubali, anapata huduma za kutosha kutoka kwa mama yake huyo Kajala. Kajala amekuwa hapo muda wote nyumbani kwa Marioo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto wake anakula chakula cha kushiba, ameweza kutoa maziwa ya kutosha kwa ajili ya mtoto kuweza kunyonya, haswa kuweza kushiba maziwa ya mama kwa hichi kipindi ambacho mtoto bado hawezi kupewa chakula cha kawaida, anahitaji maziwa ya kutosha kutoka kwa mama yake huyo Paula aweze kunyonya vilivyo. Na ndio maana Kajala anahakikisha kwamba Paula anakunywa mtori wa kutosha. Mtori ambao Paula anakunywa ni asubuhi mapema sana anapokuwa ameamka, na jioni huwa anakunywa uji wenye lishe mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutengeneza maziwa mengi. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza kuhusiana na habari kubwa ambayo iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Paula akiwa pamoja na mume wake huyo Marioo akiwa na mama yake Kajala, Bibi Amara, pamoja na Amara mwenyewe aliweza kubebwa na bibi yake kuanzia hapo nyumbani kwa Marioo mpaka hospitalini. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante sana kuendelea kwa nami. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu za kila siku. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.